Julai 26 ndio siku ambayo Komasava ilitoka, Komasava Remix ambayo wamo kina Jason Derulo na wale ambao walishirikishwa mwanzoni, lakini stori kubwa zinasema kwamba ngoma hiyo imeendelea kupasua anga za kimataifa kutokana na hiki ambacho kinaonekana kwenye namba za mtandao wa YouTube pamoja na mitandao mingine ya kuuza na kusikiliza muziki kama vile Spotify, Deezer, Apple Music pamoja na Boomplay. Naam. Zaidi ya views milioni 10 zimeweza kupatikana kupitia video hiyo kupitia mtandao wa YouTube pekee na kuifanya ngoma ambayo ina trend kwa sasa hivi na kufuatiliwa na watu wengi, na maanisha ina likes pamoja na engagements ambazo imezipata kwenye mtandao huo wa YouTube. Lakini sio YouTube tu, lakini ngoma hii imeweza kuingia kwenye charts mbalimbali kubwa duniani kama vile Billboard za nchini Marekani ambazo zimeanzishwa mwaka 2022, zinaitwa Billboard Top 50 za kule nchini Marekani ambazo zilikuwa zinatawaliwa na wa Nigeria kwenye muziki wa Afrobeat zimekuwa zinatawaliwa na wa Nigeria kama vile Rema, Davido, Wizkid, Burna Boy na wengine wengi, kina Tiwa Savage walikuwa wanachafua sana kwenye charts hizo za Billboard za USA ambazo ni top 50. Kwa hivyo ngoma hii iliweza kushika namba 39, just imagine, iliweza kushika namba 39 katika ngoma 50 ambazo zinashika charts hizo. Ni mafanikio makubwa sana kwa msanii Diamond, na hivi karibuni imeripotiwa taarifa kwamba anaweza akashirikishwa kwenye ngoma ya YG, rapper YG, album yake ambayo inatoka ilitarajiwa kutoka Agosti 16. Kwa hivyo tuweze kusubiri tuone albamu hiyo itatoka, lakini hayo yote ni mafanikio ya Komasava ndio amesababisha mashavu yote hayo kuweza kuyapata na vitu vingine kama hivyo. Kwa hivyo ni msanii ambaye ameonyesha level ya ukomavu wa kisanaa kutokana na hiki ambacho amekifanya kwenye ngoma hii ya Komasava. Ingawa haikuwa rahisi kwake kuweza kupata hit ambayo itasumbua duniani. Ukiangalia show za Jason Derulo nyingi amekuwa akifanya ngoma hii kama ngoma rasmi ya show zake. Kila show lazima aiperform hii ngoma. Kwa hivyo ni ngoma ambayo pengine na yeye pia imemletea kijiji kutoka Afrika and all that. Kwa hivyo ni congratulations tu kwa Diamond ambaye amethubutu kuweza ku create hichi kitu na kukileta kwa jamii na jamii ikakikubali. It's a blessing kutokana kwamba sio kila mtu anaweza kufanya vitu kama hivi na mafanikio kama haya ambayo Diamond ameyafikia. Watu mbalimbali wameweza kumpongeza kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram, mitandao ya Facebook. Ukipita katika page za Jason Derulo amekuwa akiposti sana hii ngoma, na inaonekana ngoma ambayo imempa impact kubwa sana kutokea Afrika kutoka aanze kufanya muziki wake. So tuendelee kusubiri tuone ni jambo gani lingine kubwa ambalo litatokea kwenye ngoma hii ya Komasava, au kutatokea ngoma nyingine ambayo itakuwa ni global hit kama hii na vitu vingine kama hivyo. Hii ni NTV, bye bye.